Bila shaka hujambo msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, nikitumai kuwa hu buheri wa afya njema. Karibu tena katika sehemu hii ambapo tunakutana wote katika kile kinachotukutanisha mimi pamoja nawe hapo ulipo, ni ile simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha. Basi ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu utamatike nami katika simulizi hii ya Bwana Elias. Simulizi ambayo kimsingi tumeianza wiki chache zilizopita na hii leo tunaendelea nayo ikiwa tumesaliwa tu na sehemu moja ili kuitamatisha. Kwa kuwa Bwana Elias ametufumbua macho kwa yale yote ambayo ameyafanya na yametupatia nguvu na uwezo mkubwa wa kutambua zile silaha muhimu anazozitumia adui yetu Shetani kupambana nasi. Katika sehemu ya 8 ya simulizi yake Bwana Elias iliyotangulia, tumepata kufahamu siri nyingi mno anazozitumia ibilisi Shetani. Hata hivyo, nimetambua kuwa baadhi ya viungo vyetu katika miili yetu vinaweza vikatuamulia hatima ya maisha yetu. Kwa mfano, Bwana Elias alitueleza kuhusiana na kitovu, jinsi ambavyo kinaweza kikamwamulia mtu hatima ya maisha yake, kwamba anaweza akateseka ama akaishi kwa raha. Ni maamuzi ya yule ambaye ameamua kufanya vile. Basi katika sehemu ya 8 iliyotangulia, msikilizaji, Bwana Elias amekuwa nasi akitueleza mambo kede kede ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa giza, ambapo sisi wakati mwingine hatuna habari hata kidogo. Sasa hii leo ni katika sehemu ya 9 ya simulizi yake Bwana Elias, na tuko naye tena tukitumai kuwa katika sehemu hii pia atatueleza mengi ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa giza. Basi karibu utamatike nami kufahamu kipi hasa hii leo tutakwenda kukifahamu kutoka kwa Bwana Elias Andrea Mshabaha katika sehemu yake ya 9 ya simulizi yake. Hata hivyo, nikikudokeza tu utamu wa sehemu hii ya 9 kwa uchache sana, ni kuwa wachawi hawa pia huwa wanapandishwa vyeo. Na cheo hiki anachopandishwa huyu mchawi ni baada tu ya kufanya kazi kubwa ya kuua watu na kutekeleza maelekezo mengine anayopewa huko kuzimu. Na anapofanya hivyo kwa hatua fulani, basi anapandishwa cheo chake. Lakini kama haitoshi, pia kuna watoto ambao wanazaliwa wakiwa wachanga. Kuanzia uchanga wao basi wanakabidhiwa uchawi, na ndipo saa mtoto huyu anapokuwa tabia zake zinaanza kubadilika, huku akifanya matendo ambayo katika hali ya ubinadamu hayawezi kufanyika. Kwa hivyo mtoto kama huyu anaweza kuwa amepewa uchawi tangu siku aliyozaliwa. Je, mtoto wako kwa sasa yuko katika hali gani? Lakini Bwana Elias ameendelea kutusimulia zaidi. Anasema kuwa wawapo katika shughuli zao huko angani, wakati wanapaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanakutana na vizuizi kadhaa ambavyo wao vinawazuia kufika mahala fulani. Vizuizi hivi ni pamoja na malaika wa Mungu ambao hawa wao kazi yao kubwa ni kulinda anga lisichafuliwe, hasa katika sehemu ambayo kuna huduma ya kiroho yenye nguvu kubwa ya Mungu. Basi malaika hawa wanakuwepo eneo hilo na wakizingira na kulinda anga la eneo hilo lisipate kuchafuliwa na wachawi. Basi wachawi hawa wanapofika katika eneo hilo wanakutana na malaika hawa ambao wanawazuia wao kupita mahali hapo, na wakilazimisha sana wanaweza kuuliwa, hata wakati mwingine kudondoshwa. Basi hayo yote ni 9. 10 ni kwamba wachawi hawa wanatumia nguvu na uwezo mkubwa na wanachukua wakati mwingi mno kwa ajili ya kuweza kutafakari na jinsi ya kuweza kurudisha huduma nyuma, kuidondosha na hata kuiharibu kabisa huduma ya kiroho, kwa mfano kama huduma ya ukombozi. Basi wachawi hawa wanachokifanya, wanakuwa wanatafakari ni jinsi gani wataweza kudondosha na kuharibu hatima ya huduma hiyo muhimu. Haya yote Bwana Elias atatueleza katika simulizi hii ikiwa ni sehemu yake ya 9. Msikilizaji, karibu utamatike nami katika simulizi hii. Kadhalika pia unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia simu yangu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Aidha, usisite kuwasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Karibu msikilizaji, maoni yako tutayasoma hapa studio kwa nambari yetu ya simu 0765 104 103. Karibu tamatike nami.
Na haya mabasi tunayoyapanda tupande kwa kuomba sana. Maanake unakuta basi kwenye tuseme kwenye gearbox unakuta wengine wamefunga hata mifupa ya robino pale. Ina maana kubwa sana. Unakuta wengine wamefunga hata nywele. Kuna mambo ya siri mno kwenye magari. Utakuta mdoli wewe unafikiri ni kamdoli, kumbe kamefungiwa vitu mle ndani kakapambwa kama kamdoli kwenye gari. Kwa hiyo kuna siri kubwa mno kwenye magari. Kuna siri kubwa mno.
Okay. Sawa. Ilizi huwa inatengenezwaje?
Hilizi ziko aina mbili. Hilizi ili itengenezwe ambayo inaitwa ni hilizi ya kukulinda wewe, lazima kwanza ukatwe kucha zako za miguuni, za mikononi, utolewe na nywele za katikati, utolewe na damu zichanganywe, ndio tengenezewe na dawa. Hiyo dawa, kuna dawa wanaita Ibelambasa, au kuna wengine wanatengeneza stachamwa. Yani unaweza sasa ukatengenezewa hili. Yani niseme tu kuna mifumo ya dawa nyingi, inategemeana wao wanachoangalia jini linalolinda familia yenu ni jini lipi ambalo lilibadilika likaitwa mizimu. Wanaita mizimu ipi? Ni Wasukuma wanaita masamvaki. Unaona? Kwa hiyo lile jini ndilo litakalo wapa mwanga hawa waganga wa kienyeji, kwamba sisi dawa zetu zilikuwa hizi na hizi ambazo tulikuwa tunatakiwa tutengenezewe ndio tudumu kuiboresha familia hii. Sasa mganga, na ndani ya waganga kuna waganga kweli wanaomtumikia shetani na waganga wengine wa kuekti. Wapo mfano waganga wa siku hizi si waganga halisi ambao wanamtumikia shetani kabisa, ni waganga tu wa kuekti, hawajui chochote wala hawaijui siri ya uchawi ilivyo wala siri ya uganga ilivyo. Mganga asili kabisa, mganga ambaye mganga wa leo hii hata ukimwambia kwamba hebu potea hata dakika mbili hawezi. Nipa hata dawa nisionekane, hawezi, hana hiyo dawa. Atakwambia nenda kwa fulani, na kwa fulani ukienda anakwambia hana hata yeye, na yeye anakuagiza kwa fulani. Waganga wa siku hizi tuseme ni watu waliokalili miti kwamba huu mti unasaidia hiki, lakini hawana uchawi wa asili kama waganga wa zamani. Na mitandao ya shetani kabisa hawana, wapo juu juu tu. Ninapozungumza nina uhakika, labda naweza nikasema kwa Mwanza hii mganga ambaye namuona na amezeeka amebaki wa asili, ambaye sasa anaweza akawa yuko karibu sana na Lucifer, ni huyu ambaye nimemsema mzee yuko Sengerema, anaitwa Mzee Masunga, kwa Mwanza hii nzima. Lakini wengine nguvu ya kichawi kabisa hawana.
Kwa hiyo hawana uwezo wa kutengeneza ilizi.
Uwezo wa kutengeneza hilizi wanao, kwa sababu hilizi ile ambayo haimpi mtu kwenda mahali kokote. Hilizi kama kini macho. Unajua kuna hilizi kabisa inayompa mtu, ukimtengenezea mtu unaiona hilizi inapumua hivi. Na kuna hilizi nyingine unaitengeneza hitapumua.
Inayopumua inawekewa kitu gani cha kupumua?
Nimezungumza kwanza, wanakata kucha za mguuni, mkononi, kisha wanatoa damu yako, wanatoa nywele za katikati na wanatoa mchanga kwenye kivuli chako. Manake tayari mwili wako mzima umefungwa ndani ya hilizi. Yatafutwa sasa dawa. Kuna aina ya dawa nyingi inafungiwa mle. Manake uhai wako wote unatembea kwenye ile hilizi. Siku ikipotea ile hilizi, manake amepotea maisha yako. Lakini leo unakuta mtu anatengenezewa hilizi na inapotea, maisha yake yako pale pale. Ndio maana nikasema kwamba uchawi wa sasa hivi sio uchawi, ni wa kubashiri. Watu tu wameamua kuiga mfumo ule ule, ila kusema kwamba ni wachawi halisi hapana.
Kwa nini mtu anatengenezewa ilizi na kusudi lake, lengo linakuwa ni kitu gani?
Mtu anayehitaji hilizi, manake kuna wengine wanahitaji wawe na hilizi. Manake ile ni ishara ya kumuonyesha kwamba hapa mahali ni pabaya au mahali pazuri. Hilizi Inatengenezewa dawa, ni kama nilivyosema kwamba yale mafuta yanatumika kwenye mambo mengi na yanaongoza. Ndio maana unakuta watu wanakuambia machara yalikataa hapa sikupita, yaani machara yalikataa kabisa. Manake ile hilizi imewekewa roho fulani, lile jini la kifamilia limepewa nguvu fulani ya kukulinda wewe. Sasa unapofika sehemu likaona lile jini kwamba ile sehemu ni mbaya, inabana ile hilizi. Huku ni kubaya, ona hilizi yangu inataka kupasuka, ngoja nibadilishe njia. Unaona, kumbe kilichosababisha sio ile hilizi, ni lile liroho lililoko ndani ya familia yenu. Sio, umenielewa? Ambao limekaa kwa muda mrefu. Huyu alichotengeneza hilizi amefanya tu kuliboreshea kwamba lipate mahali pa kushikia, ili huyu aaminike kwamba ni mtumishi wa shetani mzuri, na lenyewe liaminike linalinda vizuri. Sijui umenielewa.
Okay. Nilikuwa nataka kuzungumza kwamba wachawi walioko Mwanza, wachawi walioko Mwanza na kwa mfano labda na wachawi walioko Shinyanga wanafahamiana, kwa sababu nilisikia mmoja akasema kwamba kuna mahali ukienda kama wachawi wa ukiwa mchawi ukienda mahali fulani, wale wachawi wa ile sehemu hawakujui, wanaweza wakakukula, yani unaweza ukaliwa na wale wachawi. Je, wachawi wanafahamiana au inakuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua haya mambo kuna watu wengine wanayasema kwa kutokuyafahamu kiundani zaidi. Kila mchawi anayeitwa mchawi ana nembo. Na mchawi yoyote hali kokote atakakohamia anachata. Mchawi mwenzake akifika tu anajua huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo hili la kusema kwamba uhamie sehemu fulani wakashindwa kukutambua, hilo ndio naanza kulisikia, kwa sababu nembo za wachawi kwa haraka haraka wewe huwezi ukajua, ila wao hata sisi tulipokuwa kule kwa tunafahamu. Hata ukikutana kwenye gari unajua huyu ni mchawi wa mahali fulani na nembo yake ni hii hapa, na anatumika namba fulani, kuna namba, kuna ngazi.
Kwa mfano
Unaona? Manake yani nikianza kuzungumzia ngazi, kuna ngazi aina nyingi sana.
kwa uchache tu.
Unaona, labda nisemee kwa uchache. Mfano walioko kwenye kitengo cha kuua watu, akiua mmoja huwa anawekewa ngazi, anaandikiwa moja. Akiua wawili anaandikiwa wawili. Akifikisha watatu manake cheo kimeanza kupanda, anawekewa nembo 03. Unaona? Kwa hiyo anafahamika tu mahali kokote atakakokwenda, cheo na nembo ya kwake, kwamba huyu ni mwenzetu. Na mtoto akizaliwa na mchawi huwa analisishwa mzizi wa kichawi akiwa mdogo. Manake kitovu chake kinapokatwa, kama ni mtoto wa mchawi, kikikatwa kile kitovu kinatengenezewa dawa, anapewa mkononi ile dawa, manake ameunganishwa na lile jini la kuotesha uchawi kupitia kile kitovu. Kitovu kina siri kubwa sana. Kitovu hiki ambacho tunazaliwa kinakatwa kina siri kubwa sana na kina mambo makubwa ya ajabu. Kitovu hicho hicho kinaweza kikakuamulia maisha na kikakuharibia maisha. Kwa hiyo anapozaliwa yule mtoto kikikatwa kile kitovu, wanajitahidi sana kufunga kwenye tambara jeusi, manake wanakikausha. Hasa kama ni mtoto wa mchawi au ni mjukuu wa mchawi anataka alishishwe na bibi yake, lazima atakapopelekwa kule aende na kile kitovu. Kitatengenezwa, atakabidhiwa, hajafumbua macho. Ili anafumbua macho itakuwa alishalisishwa lile lilo. Ndio maana unakuta vitoto vidogo vingine ni vichawi vya kupindukia, manake vimekabidhiwa mkoba bado kabisa vijatoa hata macho. Vinakuja kukua kina ule muhuri tayari, hata akifa bibi kiko kidogo bado kinanyonya. Wachawi wengine watakilea na hakitazulika. Unaona, kitaendelea kulelewa na kitafundishwa mambo makubwa na kitaambiwa aliyomuua mama yako ni fulani na fulani. Sio kwamba wale wachawi wanapokaambia kwamba aliyemuua fulani na fulani, aliyemuua mama yako ni fulani, wale unakuta ni maadui zao. Sasa wanaamua kumwambia huyu mtoto kwa sababu amekuwa Hajamuona mamake, anakuwa na hasira ya kuwamaliza wale watu, kwamba anakuwa na ile hasira ya kuangamiza kabisa hata familia nzima. Hawa wanabaki wanasherekea wachawi wengine, kwa sababu unakuta wao nyenzo za kwenda kuiangamiza familia ile walishashindwa. Unakuta huyu wanamtumia kama chambo na anaangamiza, kwa sababu anapewa maarifa makubwa, analisishwa uchawi wa nguvu na anakuwa na hasira. Anaweza kaambiwa mama yako yani alikuwa anatongozwa na wanaume wanamdhulumu, akawachukia hata wanaume. Akiwa anatongozwa hata yeye anamuua tu yule mwanaume bila kosa lolote. Kumbe ni hasira ya kichawi iliyoingia kupitia mama yake, hadithi aliyopewa na wachawi wengine. Kwa hiyo kuna mambo mengi na makubwa.
Kwa hiyo wachawi wanafahamiana popote pale wanapokwenda, wakikutana wanafahamiana.
Yani wanafahamiana vizuri mno, wanafahamiana vizuri mno. Ni kama mtu aliyepigwa muhuri wa kichawi akakimbia mahali, mtu aliyeandaliwa kufa akakimbia au akahama kile kijiji, hata atakakohamia wataenda tu wakausome ule muhuri, maanake wao wanapigwa mihuri bila kujua wao. Akifika kule unasomeka muhuri wake. Kama alitoka huku yani matatizo yamemzidi akaamua kuhama, akifika kule tu anakuta na muhuri wa matatizo. Manake wakiusoma wachawi wa kule wanajua kumbe huyu tunatakiwa tuendelee kumnyanyasa asipate amani kama alikotoka. Manake wana mawasiliano. Ukifika kule unakaa wiki moja maisha mazuri, wiki ya pili ya tatu yanarudi matatizo yale yale. Manake tayari walishauona muhuri na kinachohitajika kwako usumbuliwa kwa namna ipi kilishajulikana. Kwa hiyo watakusumbua na wakule hivyo hivyo. Ndio maana kuna msemo wa Wasukuma wanasema malogi katapera, kwa mchawi hawezi ukamkimbia. Manake maana ya hiyo mchawi huwezi ukamkimbia, manake si unatoka na muhuri wa kwao. Kokote utakako kwenda utakutana na wenzao, wataendelea na wao kukutendea yale yale. Ndio siri kubwa iliyopo.
Kwa Mwanza hii, labda kwa sababu umetembea tembea sana Tanzania, umetembea tembea nafikiri mikoa mingi sana. Kwa Tanzania uchawi mkubwa uko sehemu gani? Na hapa kwa Mwanza hizi tunasema gamboshi kubwa ziko maeneo gani ambapo pia kuna uchawi mkubwa sana?
Labda niseme kwamba kwa Tanzania, kwa ujumla wa Watanzania, kabila ambalo ni hatari sana ni Wasukuma. Msukuma ni hatari sana kwa uchawi. Na gamboshi kubwa, tuseme kwa gamboshi ya kichawi kubwa iko Bariadi. Bariadi pale. Pale ndio mfumuko wa uchawi ulipo mkubwa sana. Na asilimia kubwa ya watu wa pale mioyo yao iko gamboshi. Na utajiri mkubwa ulioko pale ni mfumuko wa gamboshi. Na ninapozungumza kwamba kuna, tuseme kila mahali huwa kuna njia kuu za wachawi. Mfano Mwanza hapa kuna njia kuu ya wachawi. Mfano barabara ile ya ukiwa unapandisha kwenda Kangae, pale napo kuna kwenye lile limlima ambalo liko hapa karibia na shule ya msingi Kangae, pale napo huwa kuna lango kubwa sana la jehanamu, la kuzimu hapo, ambao sasa wachawi Mwanza ndio inafumuka, walikuwa wakikutana pale wengi sana. Nafikiri mpaka hata leo, kwa sababu mimi siwezi nikajua kwa sasa, manake niko ufalme mwingine. Lakini nikizungumzia Masanza Kona pale napo kuna lango kubwa sana. Kutoka Masanza Kona kwenda Mwamanyiri pale. Na pale ndipo niseme sana wachawi wa mahali pale wanatumia sana njia ya kuangusha magari. Masanza Kona kwenda Mwamanyiri pale ni maeneo mabaya sana yale.
Tuichukulie hiyo sehemu ina uchawi mkubwa sana, hiyo Nasa yote, Nyamikoma, Kabita, nenda kabisa Nyangiri hiyo mpaka Ngasamo, rudi vile vijiji vya katikati, kuna uchawi wa hali ya juu sana, Nyakaboja. Na pale kuna uchawi mpaka kwa mabinti wadogo wadogo, na mpaka ninapozungumza saa hii kwamba yale maeneo yana uchawi wa hali ya juu. Unapotoka tena kule, ukiingia maeneo ya Kwimba Kwimba, kuanzia mwa Mabanza, Mwalina, Mwagigi mpaka Kalalo mpaka Nyambiti, na penyewe uchawi upo mkubwa sana. Unaona, tuseme tu asilimia kubwa Wasukuma ni wachawi wakubwa sana
Kwa hiyo unasema lango kuu hasa tunasema ile Gamboshi kubwa iko Bariadi pale,
Bariadi. Na mpaka mahali pale walishapapa jina wakapaita Gamboshi penyewe kabisa. Manake uchawi ulioko kule ni mkubwa sana, na Wasukuma wengi wanajumuika mahali pale. Unaona, na watu yani tuseme tu kwamba Gamboshi iliyoko mahali pale ni mkusanyiko wa watu maelfu wanaokusanyika, tena sio maelfu, mabilioni ya watu kutoka maeneo mbalimbali.
kutoka maeneo mbalimbali,
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mahali pale ambapo ndipo ilipo Gamboshi kubwa. Unaona kuna Gamboshi zingine sasa ndogo ndogo ambazo utakuta ni Mwanza wapi wapi,
Magu huko.
Magu penyewe, yani kila wilaya ina Gamboshi. Unakuta sasa zinaboreshwa tu kama mnavyoboresha mawilaya, serikali inavyoboresha wilaya, na wao wanaboresha Gamboshi zao hivyo.
Wao wanaziboreshaje Gamboshi? Kwa kutengeneza kitu gani hasa cha kuboresha zaidi?
Yaani niseme ule ulimwengu ukiuona wamejenga sana. Jinsi unavyoona huku katika ulimwengu tunaotazama na wao kule kule. Naweza nikatoa mfano kwamba unaweza ukamwona bibi ni mchawi lakini anaishi kwenye nyumba ya majani. Ile nyumba anayoishi sio nyumba ya majani. Unakuta pale kuna misouzi ila huioni wewe. Unaona? Yaani unaona anaishi maisha ya shida lakini ni bilionea. Kwa hiyo ni siri ambayo imefunikwa na ulimwengu wa giza mpaka mafunuo zaidi.
Kwa nini inafikia hatua mchawi anasema kwamba ameangushwa, ameshikwa mahali fulani, kwamba amedondoka? Kitendo au hali ya mchawi kuanguka, kwamba alikuwa anapita anga fulani akadondoka akaanguka. Tumeshuhudia hapo Mwanza wakashikwa baadhi ya maeneo kwamba wameanguka. Ile hali inasababishwa na nini?
Labda niseme kwamba haya masuala yameanza kujitokeza pale yalipoingia makanisa zaidi ya kiroho. Maanake makanisa ya kiroho huwa yanawapa shida sana wachawi. Maanake maombi, ukikuta kanisa lina maombi, hususan makanisa yenye maombi ya nguvu, huwa yanapigwa vita sana kule Gamboshi. Na wanayajua, na kinachosababisha kabisa manake kanisa linapoomba kwanza huwa kuna vita ambayo unakutana nayo kule angani. Lazima ukutane na malaika. Mfano naweza nikazungumzia mimi binafsi, nilikuwa natoka Mwanza naenda Dar es Salaam kwa njia yangu ninayo yenyewe kwa naijua hiyo ya kichawi. Nikapita mahali fulani nikakuta kanisa limepamba moto kuomba. Mbele yangu nikaona mtu ameshika upanga na amevaa nguo nyeupe.
Ilikuwa usiku.
Ilikuwa usiku. Niko angani na mimi na yeye yuko angani. Yaani ameweka uzio mahali pale. Ilishindikana kupita. Ikabidi niahirishe safari nirudi. Kesho yake tena ndio nikaenda kwa kupitia anga lingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi ya watu waliookoka yana nguvu. Tuseme kwamba kwanza huwa yanakamatilia. Kwa sababu wale malaika huwa wanakamatilia, wanaweza wakakukamata wakaamua kukutupa chini, kukuteremsha. Uking'ang'ana tu upite tu kwa nguvu mahali pale.
Unaona? Ndio maana unaweza ukakuta au unaowasema ni kweli, hata mimi matukio hayo nimeyaona hata Masanza Kona pale. Ila Masanza Kona naweza nikasema kwamba Masanza Kona kilichojidhihirisha pale tuseme ni wachawi waliamua kuzalilishana wao wenyewe.
Inawezekana pia na wao wakaangushana chini.
Manake kuna nguvu fulani ambayo tunasema kwamba kuna waganga, unakuta waganga wana uadui labda na mchawi fulani, walishadhulumiana vitu, lakini mganga anakuwa na uwezo mkubwa kumzidi mchawi. Manake sharti la mchawi anapoua lazima aje aoshwe kwa mganga wa kienyeji dawa, ili ile mikosi wanaita mikosi muondoke. Yaani kila anapoua na maarifa lazima aje aongeze kwa mganga wa kienyeji. Unaona, maana mganga wa kienyeji anakutana na makabila mengi na mchawi anakutana na makabila mengi, lakini kiongozi wa wachawi huwa ni mwanaume mahali kokote kule, na mchawi mkubwa huwa ni mwanaume, na huyo huyo mwanaume unakuta ameshikilia na uganga. Mchawi hata angekuwa nani, lazima kiongozi awe ni mwanaume, na wachawi wakubwa ni wanaume wengi. Lakini sema akina mama walishakuwa wengi ni wakusingiziwa, lakini wachawi ambao ni wakongwe kabisa ni wanaume wengi. Yaani wanaume asilimia kubwa ni wachawi wakubwa sana, lakini kwa kuwa amezoeleka mwanamke, udhaifu ule umemwingia. Watu tunaona tu wanawake ndio wachawi, eti wanaume sio wachawi, lakini hali halisi mwanaume ndio mchawi mkubwa kuliko hata mwanamke. Hilo lazima nikwambie.
Kwa hiyo tunasema kwamba wakati mwingine pia wanaweza wakadhalilishana wenyewe tu kwa wenyewe, wakaamua kudondoshana, au mwingine tu labda akakosea njia au akakutana na malaika.
Yaani niseme hatua kubwa ni ile nguvu ya Mungu anapokutana nayo. Maana yake hata kipindi hamna makanisa kulikuwa hamna hiyo tabia ya kusikia mchawi amenani wapi, ameanguka wapi. Lakini tu hizi nguvu, yani tuseme huo wokovu, makanisa ya kiroho yalipoingia, haya mambo yakaanza kufichuliwa. Unaona? Tuseme ni malaika wa Mungu wanaokutana nao, maanake unakuta anga limetekwa. Wale malaika wamelizunguka lile anga. Kwa hiyo hakuna upenyo wa nguvu za giza. Unalazimisha na wewe upite mahali pale. Lazima ukutane na fimbo ya Yesu. Unaona, ukikutana na fimbo ya malaika pale ukipigwa lazima udondoke. Unaona? Kale sasa unapofanya vile lazima ili kanisa liwe na nguvu kabisa ya maombi. Ndio malaika watapakae pale angani kuzuia kwamba ili anga sasa hakuna atakayepita, na wale wakishafunga anga hakuna mchawi anayeweza kupita. Labda abadilishe njia. Kwa hiyo lazima wadondoke tu. Na watu wengi tu wanaodondoka kipindi hiki, hata watu tunaoacha hizo kazi ni kwa sababu tu ya maombi ya watakatifu wanaoomba zaidi. Maana yake ukishaingia kule ni vigumu kujinasua kutoka. Yaani ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Lakini kwa sababu watu wanachuchumaa na kupiga magoti kwa ajili ya kuombea watu tubadilike, unajikuta tu kweli umeshajiondosha huko, umeingia kwa Yesu bila kutega. Na ukishauona uzuri unaona kumbe nilikuwa nimepotea. Lakini leo hii mpaka sasa kuna watu mimi wananishangaa, wanasema kweli umeiacha kabisa hiyo kazi. Wengine wanapiga hata simu wanataka kutumia milioni. Unaambia ise, nikaamua kubadilisha mpaka na namba.
Okay.
Unaona, hata simu yani kila kitu nilichokuwa nimekinunua kwa wakati ule nikaamua kukiuza na kubadilisha.
Uliwahi kujaribu nguvu ya Mungu kwenye kanisa na labda uliwahi kuharibu makanisa pia?
Kwenye sehemu ya kanisa niseme sijawahi kuharibu kanisa, ila tu naweza nikazungumzia kwamba tumewahi kusaidia lazima hilo niliongee kwa machungu, kwa sababu kuna watu hata wanapotoshwa. Wanakuja sana kutafuta dawa wanazoita mwanukolo.
Siwezi nikaitafasiri zaidi hapo, ila kwa wanaojua zaidi watakuwa wameelewa mwanukolo. Manake wawe na kibali zaidi kwa waumini. Zile dawa kweli mimi nimeuzia sana. Yasemea kuanzia alikuwepo kiuhalisia tu mimi naongea, huwa wana imani sana za waganga, hawamwamini Mungu anayemtumikia. Hali halisi ni hiyo kwamba imani za kwao wameziendekeza kwa waganga na ibada zao wanaziendesha kupitia madawa ya kienyeji. Nasema tu hali halisi kwa sababu na nina ushahidi, nimetibu watu na tiba zao tulikuwa tunazifanya usiku, wanakuja na mipikipiki yao po, nafika pale wanachukua dawa. Ile dawa unakuta sasa ule ubani anapovushia na ile dawa imechanganywa na ule ubani. Sasa ule moshi unainamisha ufahamu wa watu wote waliomo mle, uwezo ukamnasua kumtoa mle kumhamisha sehemu nyingine. Hizo kazi nimefanya, ila sikuwahi ila kipindi niko mkuu nimepewa mwenyekiti, vitengo ambavyo vilikuwa vinasimamiwa, kulikuwa na vitengo vya kwenda unaharibu, wanaenda wanasimama njia panda wanasubiri kufarakanisha yale walikuwepo watu ambao katibu ndio alikuwa anahusika nao, anawaagiza. Mimi nilikuwa nimleta ripoti na mtoa amri kwamba kafanyeni hili. Akishaleta ripoti, kile kitengo cha kuharibu makanisa kilikuwepo, na tulishawahi kupoteza watu watatu kwa namna hiyo. Walienda mahali tuseme ilikuwa ni Dar es Salaam, kuna kanisa walienda kulivamia, wakaingia mazima, hawakutoka, walikufa. Na lile kanisa sidhani kama walijua kwamba kuna watu walikuwa wameingia pale, maana maombi ndio yaliwaua. Unaona, kwa hiyo hata nimejifunza vitu vingi tu, hata wanapoomba maombi afe kwa jina la Yesu, kweli huwa vinatendeka vitu vikubwa sana, ila anayeomba anajua tu kana anapoteza muda, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinatendeka vikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, na huwa mambo makubwa sana yanaharibika. Manake mikusanyiko ya uchawi, wanapokuwa wamekusanyika kwenye vilinge vile, mtu akaanza kuomba kuharibu vile vilinge, au mtu akaanza kuomba manake kupiga, manake maeneo halisi kama sehemu unakuta wachawi labda wa hapa wao wanateua au limwembe, kwamba tutakuwa tunakutania kwenye limwembe, ila mpaka liwe maeneo ya shuleni au ofisi zozote au makanisa yasiyokuwa na nguvu ya Mungu. Unakuta wanatenga kanisa fulani ambalo halina nguvu ya Mungu kufanyamo vikao vyao usiku, unaona. Ndivyo hivyo wanafanyamo vikao. Sasa si hakuna Mungu pale, wanaingia wanafanya mambo yao kama ni nyama. Na hiyo ilishatokea. Kuna kipindi ilikuwa tunaenda tu, hata sisi tunaenda kukaa, kuna kanisa moja Kwimba kabisa huko inaitwa Ibindo, tulikuwa tunaenda kule, ikafika sehemu wakaamua sasa kwa wanaacha tu, manake mnapoenda kule mnafanya na masherehe, ng'ombe zenyewe tulikuwa tunachukua tu. Unaweza kukuta hata mtoto kijana anachunga, inachukuliwa tu ng'ombe inaenda kutengenezwa mboga, na hajui kwamba amepoteza ng'ombe. Atatafuta mno, hata baada ya siku mbili atagundua, na atatafuta mno hata iona imekula nyama nyingi. Kwa makanisa ya watu, yani unaingia tu mnatengeneza mambo yenu, kisha maliza mnaondoka. Lakini makanisa ya kiroho ni vigumu, ni vigumu.
Okay, hebu hapo umezungumza neno kubwa sana. Kinachoua makanisa mengi yasiwe na nguvu ni nini?
Labda niseme kwamba
Basi msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha, ambapo mengi ametueleza. Hakika ni dhahiri shahiri kuwa simulizi hii, msikilizaji, imesheheni mambo mengi mno yanayofanyika katika ulimwengu wa giza, na kujifunza jambo moja lililo kuu kuwa Wakristo wengi wanapoomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo si kana kwamba wanapiga ngumi upepo, bali wanaharibu na kuutikisa ule ufalme wa giza.
Je, ni Wakristo wangapi wanaofahamu jambo hili? Kama si tu kwamba wengi wetu tunaomba kwa mazoea, bali kumbe tunatikisa kihalisia ufalme wa giza. Kumbe kwa kufahamu hilo, tuna uwezo mkubwa wa kuuangusha ufalme wa giza ikiwa tu tutaomba kwa imani na kwa muda tukiamini kuwa ngome zake Ibilisi zinaweza zikaanguka. Haya yote tumeyafahamu katika simulizi hii ya Bwana Elias. Msikilizaji, tutakutana tena hapo majaliwa katika sehemu yake ya 10 na ya mwisho ya simulizi hii ya Bwana Elias Andrea Mshabaha. Msikilizaji, katika sehemu ijayo tutazungumza naye Bwana Elias Andrea Mshabaha atueleze ni kwa kiasi gani ilikuwa ni rahisi kuachana na matumizi ya nguvu za giza na kumpokea Kristo Yesu. Tutayafahamu yote haya katika sehemu ya 10 ijayo, ambayo pia itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Jina langu naitwa Bosco Robert. Ikiwa una simulizi, maoni, ushauri au kwa jambo lolote lile, wasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Kadhalika usisite kuwasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Kwa sasa ninakuaga kwa heri, tukutane wakati mwingine. Bwana Yesu ni ngome yangu.